Sifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwa ni muda mrefu toka nimerekodi video ya mwisho ya tuendelee kuombeana. Tumepita kwenye changamoto mbalimbali. Tumekuwa na misiba inatuandama ya ndugu na jamaa tunaofahamiana nao, so imekuwa imeniwia vigumu kurekodi video. Lakini leo nilikuwa nataka niendelee kidogo. Video ya mwisho nilikuwa nazungumzia kwa habari ya kuna njia za Mungu. Kuna muda mwingine unaweza usizielewe. Hasa kuna watu walikuwa wananipigia simu wananiuliza, cha kwanza ambacho unatakiwa kujua, Mungu hana njia moja ya kukutanisha na yule mwenza wako. Na ndio maana kama unanifuatilia kwenye vipindi vyangu ninaongea kwa habari ya jinsi ya kuomba, kwamba ni kutumia neno la Mungu, unafunga, lakini kuwa na imani, lakini pia kuwa makini kwenye kukiri. Kwa cha kwanza kutumia neno la Mungu, yani kuwa na andiko la kusimamia, sababu Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza, lakini kuomba kwa bidii, kuwa na imani, yani kuamini kwamba Mungu anaweza, lakini pia kukiri, kwa sababu vinywa vyetu na vyenyewe vinaumba. Nilizungumza kwenye video moja kwamba unaweza ukaomba mume mwema au mke mwema, lakini ukikaa na wenzako unasema kwamba hakuna wanawake wa kuoa au hakuna wanaume waaminifu hivyo. Kwa vile unavyovikiri ndivyo ambavyo vinakuja kutokea, kwa sababu unachokikiri ndicho ambacho kina nguvu zaidi. Kwa hiyo kwenye video iliyopita nilizungumzia kwamba njia za Mungu kuna wengine, yani ni kama hauko vizuri na Mungu ni ngumu sana kuelewa. Na kuna watu waliuliza kwamba unaweza kutambuaje, na nilisema amani ya Roho Mtakatifu. Na ukiangalia, ukifuatilia hata watu wengi ambao waliomba mume au mke kutoka kwa Mungu, njia nzuri walioitumia ni wakikutana na mtu wanauliza amani ya Roho Mtakatifu, wanasema Mungu, kama ni yeye basi naomba unipe amani, na Mungu anaachilia amani. Kama sio yeye, unaomba Mungu, kama sio yeye naomba unikoseshe amani. Kwa unakuta from nowhere unakosa amani. Na kwa wengine huwa tulienda mbali kabisa, wanamwomba Mungu mpoteze kabisa, muondoe kwenye maisha yangu. Amina. Kwa hiyo ninavyozungumzia hivyo ni ili usije ukaomba, kwa sababu shetani katika kitu nimezungumza mara nyingi hiki, shetani katika kitu anapambana ni watu yani watu wasikutane na watu sahihi, kwa sababu ukikutana na mtu sahihi, sijui nikwambieje kwa kweli, kwa sababu kwanza kabisa wanasemaga nyota sijui zinaendana. Yes, kwa mtafanikiwa kiuchumi, mtafanikiwa kiroho, mtafanikiwa kifamilia, yani mnaenda. Amina. Kwa hiyo unakuta hata adui akijiinua, Mungu anakuwepo pale, kwa sababu vita katika mahusiano, vita katika ndoa, adui anapambana sana. Kwa hiyo unaweza ukaomba ukapata, lakini adui akaendelea kupambana. Lakini kama umempata kwa njia ya maombi, ni unakuwa kama yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Zikija zoruba hatikisiki, yanakuja mafuriko yanapiga, lakini nyumba inabaki imara. Lakini kama umejipatia mwenyewe kwa akili na ufahamu wako, kiukweli ikija zoruba tu kidogo unaenda na maji. Tumsifu Yesu Kristo. So ninaposema kwamba vitu vya Mungu mara nyingine havieleweki, nitakupa mfano mmoja. Kuna harusi fulani na trend sana sasa hivi, nilishawahi kutolea mfano. Ni ya Elisha na Lola. Yes, Elisha na Lola, if I'm not mistaken. Wale watu walikuwa kama marafiki. Wanasali pamoja. Kuna kipindi huyu Elisha alikuwa anajua huyu Lola anatoka na mtu fulani. Kuna kipindi huyu Lola alikuwa anajua Elisha na mtu fulani, lakini wote mahusiano yao yalikufa, lakini wakawa marafiki, wakawa karibu. Na kwa bahati mbaya huyu mwanaume alichelewa kutambua sana. Yaani wako marafiki, wako in touch, wanaweza yani huyu akijisikia shida fulani anahisi yuko comfortable kumwambia umwenzie. Yaani huyo ndo mtu wake wa karibu wa kumwambia. Na ukisikiza stori zao, Elisha, somebody Elisha sio Elia, ndugu zake ndo alikuwa anaambia huyu ni girlfriend wako. Yes, ni rafiki tu. Sasa unaweza ukamchukulia mtu ni rafiki, kumbe mwenzako anafikiri kwa kitu kingine. Kwa hiyo ile ilikuwa kama wake up call.
Ni Roho Mtakatifu alimtumia yule ndugu. Kwa nini nakwambia Roho Mtakatifu alimtumia yule ndugu? Kwa sababu kuna watu wengi wanakutana na wenza wao. Ndio hapo ninapozungumza kwanza vitu vya Mungu mara nyingine huwa havieleweki. Kwa kama hujatulia na Mungu unapishana navyo. Kuna watu wengi wanakutana na wenza wao, lakini wao wanachukulia kama marafiki. Wao wanachukulia tu kama mtu. Lakini ndio mtu ambaye ukiwa na shida uko comfortable kumwambia tatizo lako. Ukiwa uko lonely unahisi uko comfortable kukaa naye huyo, ndio yani unajisikia amani. Lakini humchukulii serious kama hivi hii hali ndo nikiingia nayo kwenye ndoa si inakuwa ni better zaidi. Mtu hawezi kuichukulia hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukikaa vizuri na Mungu, Mungu anaweza kutumia sauti ya ndugu kama alivyotumia kwa yule, anaweza katumia sauti ya rafiki ikakusemesha huyu mbona anafaa kuwa wa kwako. Yawezekana wewe umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana kutulia na Mungu. Ndio maana nasema kwenye hili zoezi la kuomba mume au mke, ni muhimu sana kuwa na utulivu wa kiroho, ili hata ile sauti inapokuja ya Mungu kupitia ndugu, kupitia rafiki, iweze kuingia, na kama iingie ipate tafasiri ya Roho Mtakatifu. Maana mara nyingine inaweza ikawa ni sauti ya adui imepita kwa njia ya ndugu. Kwa hiyo ukisikiliza shuhuda yao wale ndugu, unaona kabisa Elisha afu kweli, mbona huyu hata mipango yetu tunawaza sawa, tukikaa hivi inakuwa hivi. Na kweli wakaingia kwenye process sasa ya kuambiana, na kila mmoja akajikuta kumbe kweli anampenda mwenzie, na hao hapo saizi wamefunga ndoa. Glory to God, kwa kweli Mungu atukuzwe, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama Mungu anaonyesha kitu lakini njia ile ya Mungu inatimia. Kwa hiyo mara nyingine Mungu anakukutanisha kwa namna hiyo. So sio kwamba atakuonyesha sana kwa njia ya ndoto, kwa sababu mlango wa ndoto hata shetani anautumia. Na ndio maana hata kuna video fulani nilisema kuna dada yetu mmoja alikuwa amechelewa kuolewa, afu Mungu amrehemu maskini, amefariki mwezi uliopita. Yeah, it was so sad to me. Niliwahi kutoa hapo ushuhuda kwamba yule dada alikuwa amechelewa kuolewa na ana mtoto mkubwa, so alikuwa anaomba mume, baadaye akaota kwamba sijui anaolewa, amevaa shela. Wakati ananiambia tu Roho Mtakatifu akasema, muombe Mungu Anania amfunue mwanaume, na Mungu alivyomfunua kiukweli aligundua kwamba hasingeweza kukaa naye. So sio tu kwa habari ya ndoto, kwa Mungu anaweza ukaota ndoto lakini sio ndoto ya Mungu. Kwa ni vizuri sana kuomba, kutulia na Mungu, na kikubwa mwambie Mungu usiruhusu nikaolewa na mtu ambaye sio mume wangu, au nikaoa na mwanamke ambaye si mke wangu. Kwa njia za Mungu za kukutanisha na huyo mtu na mwenza wako sio njia moja. Sio kwamba atatumia sijui ndoto kama alivyotumia kwangu, sio kwamba labda atakukutanisha naye kanisani. Ndio maana kuna siku nilizungumza kwamba kuna makanisa wanakosea, wanasema lazima uolewe labda na MTAG. No, mume mwema anatoka kwa Bwana. Mume mwema Mungu anaweza akakupa mtu mwingine kabisa ambaye sio hata wa dhehebu hilo la akawa mume mwema. Kwa sababu tunashuhudia ndoa nyingi ni watu wa dhehebu moja lakini wamekutana sio muunganiko wa kimungu. Wamekutana kama mwanaume na mwanamke waliopendana kwa muono wa nje kwamba huyu anaweza kuwa mwenza wangu, lakini sio muunganiko wa kimungu, na kiukweli wanapita katika changamoto kubwa sana. Sababu ukikutana na muunganiko ambao sio wa kimungu, oh my God, inakuwa kama umevaa kiatu ambacho hakikutoshi. Kwa ni lazima kikubane, na kikikubana ni lazima ukivue. Au unaweza ukatembea nacho lakini nadhani ninavyozungumzia kiatu kinachokubana, unatembea lakini hauko comfortable, unatembea lakini hauko na amani, hauko na furaha. So tuishike hiyo kujua kwamba njia za Mungu hazichunguziki. Nadhani tunajua hilo neno, njia za Mungu hazichunguziki. Jifunze kutulia na Mungu, jifunze kutulia na Mungu, na Mungu atakupa yule ambaye ni kusudi lake, na utukufu wa Mungu utadhihirika katika maisha yenu ya ndoa. Mungu aliyeachilia neema hii kwenye ndoa yangu, Mungu aliyeachilia neema hii nikampata yule ambaye Mungu amekusudia niwe naye katika ndoa. Huu ni mwaka wa 13 tunaenda, oh yes, wa 12 tunaenda, mwezi wa 9 mwaka huu natimiza miaka 12 ya ndoa. Mungu aliyenipa hii neema Akaachilie hii neema kwako. Nimeona watu wengi wananifuatilia na nimeanzisha vipindi hivi, sipati faida yoyote, silipwi na YouTube, sifanyi nini, ninatumia MB nyingi, lakini ninatamani mtu akakutane na Mungu, aseme Mungu yupo. Katika ulimwengu huu tunaona umeharibika, lakini Mungu kuna watu wamejihifadhia watu wake. Trust me, kuna wanawake waaminifu sana, kuna wanaume waaminifu sana, kuna watu wazuri. Mungu aliyejihifadhia, Mungu akupe. Kati ya wale Mungu aliyowahifadhi kwa ajili ya utumishi wake, Mungu akupe katika jina la Yesu Kristo, huyu mwana wa Mungu aliye hai ninayemwamini. Amina. Barikiwe na Bwana Yesu.